Kuboresha sekta ya elimu katika kaunti ya Mombasa, walimu zaidi ya 400 wa sekondari msingi wamepokea mafunzo ya jinsi ya kutumia teknolojia ili kuimarisha viwango vya elimu. Wakizungumza baada ya mafunzo mjini Mombasa, walimu hao wameeleza changamoto za mtaala wa umilisi CBC, huku wakitaka serikali kununua tarakilishi zaidi shuleni na vifaa muhimu ili kufanikisha mfumo huo. Vilevile imebainika kuwa baadhi ya walimu wanapata changamoto ya kutumia teknolojia na tarakilishi wanapotekeleza shughuli zao. Shirika la Tech Kidz Africa inalenga kuwafunza walimu 69,000 katika kaunti ya Mombasa.
Tunajifunza mengi. Kwanza katika mtaala huu wetu mpya wa umilisi, tumejifunza sana njia tofauti za kiteknolojia ambazo tunaweza kuzitumia sisi kama walimu katika kufundisha kwetu na ufundishaji wetu. Kama walimu tunapata changamoto nyingi, kwanza katika vifaa vya kiteknolojia ambao tunahitaji kama vile tarakilishi. Kwa hivyo tungependa kama serikali inaweza kutusaidia kama walimu kuhakikisha kuwa shule zetu zina tarakilishi za kutosha ili tuweze kuwajibika kama walimu na kwa jumla kama sekta ya elimu kuweza kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata elimu inayostahili.
In terms of using the digital platforms. Itasaidia wanafunzi, maana in the world we are moving digitally and most of the things they're done through the devices which are digital devices, I mean. So in the integration of the CBC learning, this model of CBC, tutakuwa tunawafunza mambo mengi kupitia kwenye mitandao.
The objective basically is to instill technological or rather digital skills into teachers to enable them integrate and teach even in a better way, to enhance their pedagogical experiences and also enabling the learners to be in a better way of grasping the content that will enable them to be digital natives.
Tukiachana